السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Mheshimiwa Shekhe wetu na mlezi wetu na baraka yetu, kadhi wa mkoa wetu huu wa Kigoma, Alhaji Sheikh Idrisa ibn Abdul Muhsin Kitumba, waheshimiwa mashekhe wote ambao tulioko hapa, wazee wangu, wanafunzi wenzangu tulioko hapa, na wote, itifaki imezingatiwa. Kwa hakika muda umekwenda sana, lakini nimepewa fursa hii walau ni tabaruk kidogo kuzungumza nanyi katika jambo ambalo limefanyika hapa mbele yetu, jambo adhimu, jambo kubwa la hauli ambayo inayomhusu kiongozi wetu na shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Inshallah Mwenyezi Mungu amrehemu na awarehemu wote waliotajwa miongoni mwa mashekhe zetu na waumini waliotangulia mbele ya haki. Ya kuzungumzwa ni mengi juu ya shekhe, lakini kwa hakika muda kwanza haututoshi, lakini pili huwezi kuyamaliza hata kama utazungumza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunapomzungumzia almarhum Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, maana yake tunamzungumzia mtu ambaye ni chachu na ni sababu ya kueneza Uislamu katika mji wetu wa Ujiji, bal katika mkoa wa Kigoma, bal katika mikoa mingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Amefanya juhudi kubwa, juhudi ambayo ndiyo sababu leo sisi tumelazimika kuwa tunamtaja kila wakati. Hii ni juhudi kaifanya, juhudi ambayo imeonekana katika mahala pengi, na hata sisi ambao ni wajukuu wake kiilmu tumekuwa na shuhra, tumekuwa na umaarufu katika maeneo mengi kupitia mgongo wake, kwamba pale unapojitambulisha kwamba wewe umetoka Madrasatu Tahdhib, basi anaangaliwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, unapewa heshima zote, heshima ambazo zingine unahisi kama hukustahiki kupewa. Kwa hiyo tunatembelea nyota yake shekhe wetu. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alifanya mambo ambayo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitoa muda wake, alitoa maisha yake kutumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana leo tuko hapa tunaendelea kumtaja kwa mema, lakini si kwa mema tu, tunaendelea kumwombea dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie katika wema. Nimetanguliza aya ndani ya Qur'ani, ni tafsiri aya hiyo nikae kutokana na muda kama nilivyosema awali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Asema sema kuambia fanyeni kazi ya dini, itumikieni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanyeni matendo yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona mnayoyafanya, lakini si Mwenyezi Mungu tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaona, na si mtume tu, hata watu pia wanayaona.
Unapofanya matendo yaliyokuwa mema, unapojipinda katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu pia waliokuwa wazuri wana macho ya kuona kile unachokifanya. Mashehe zetu wamefanya, sisi tumeona, ndio maana leo tuko hapa. Na uwepo wetu wa hapa si tu eti tumekusanyika tukawa tumeona kama vile kuna kitu kikubwa sana ambacho sisi tunawapelekea hawa wazee wetu. La, miongoni mwa neema kubwa ni sisi wenyewe pia tunavuna kupitia kikao hichi. Wale wametangulia na wamefanya vitu vikubwa. Haya tunayoyafanya hapa ni katika nyongeza kwa yale makubwa ambayo walioyafanya, kwa sababu tuna hakika katika zile sifa zote za watu wa peponi huwezi kuwaondoa mashehe hawa wakazikosa sifa hizo. Ni viongozi ambao waliofanya kazi. Kwa hiyo tunapokuwa hapa na sisi pia tunanufaika nao kwa kuwaombea dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, msidhani kabisa wale ambao waliokufa, waliouawa katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wamekufa, bal ahyau inda rabbihim yurzaqun, bali wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapokuwa hapa na sisi pia tunaneemeka na kikao hichi, kwa maana ya kwamba tunajikurubisha na watu waliokuwa wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awajazie mema katika makaburi yao na awafufue awaweke peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.